Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Sheikh Nassor Muhammad Saleh na Nidhamuddin Shifa, walillahi alhamdu wal minna. Tunaendeleza darasa zetu za kuelezana asrari alqur'ani, siri zilo ndani ya Qur'ani. Qur'ani sisi inatutosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tutumie Qur'ani katika kutatua majambo yetu katika maradhi na masuala mengine. Ikafika hatua paka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man la yashfi bil Qur'ani la shifa la, asiyepona Qur'ani hana tiba. Kwa hiyo haja zetu zote, mashaka yetu yataondolewa kwa Qur'ani. Kwa hiyo ndio maana tuna mara kwa mara tunatoa hizi darsa ili tuweze kujisaidia kupitia Qur'ani, ili tusiweze kumshirikisha Allah, tusifanye ushirikina, kwa sababu waman yushrik billah faqad harrama alayhimul janna, mwenye kumshirikisha Allah amejiharamishia kwenda peponi. Na sote sisi tupo duniani kwa muda, kisha tutaondoka. Sasa natakiwa tuondoke katika hali ya uzuri. Tatizo sio kupona, unapona katika njia ipi? Leo mtu anaona kwa vile huyu mtu mboni watu wengi wanaenda wanapona wanafanikiwa. Tatizo sio kupona wala kufanikiwa. Je, hiyo tiba ipo kisheria, inamridhisha Allah jalla waala? Hilo ndo jambo kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatumia sana kuelezana kupitia Qur'ani, kupitia adhkar, kupitia tiba ambazo zipo kisheria, azikhalifu kitabu na sunna. Walillahi alhamdu, leo insha Allahu taala tutaelezana dua ya kuvuta kila aina ya kheri za dunia na akhera. Mwenye kutaka kheri yoyote duniani, anakusudia jambo lolote, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika hilo jambo lake lolote unaolijua wewe mwenye kwenye dhamira yako. Vipi utatumia njia gani ambayo ni nyepesi sana na yenye majibu ya haraka? Njia nyepesi ambayo ndani yake ni mujarrab, ina majibu ya haraka sana. Cha kufanya, nenda msikitini katika salatul maghrib, muda wa salatul maghrib, hakikisha unawahi jamaa, ile takbilatul ula unaiwahi, takbila ya kwanza ile. Ukishaswali salatul maghrib, baada ya kuswali umemaliza adhkari zote, basi simama swali baadia. Baada ya kuswali baadia, ushamaliza, umetoa salamu, kaa chini, soma dua hii ifuatayo. Bimaana utasoma sura moja katika Qur'ani ambayo yenye siri kubwa sana. Ukishamaliza baada ya kutoa salamu, utakaa chini, utaelekea kibla, utasoma surati al-Fatiha kwa idadi ya mara 40. Surati al-Fatiha kwa idadi ya mara 40. Kisha baada ya hapo ukimaliza salatu ala nabii, utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya mara 100. Msalie Mtume kwa idadi ya mara 100 kwa sigha yoyote unayojua wewe, ikiwa ni salatu Ibrahimia, salatu Fathi, salatu Naria, salatu Shifa, swala yoyote ambayo unayojua wewe, basi ambayo ni nyepesi kwako, umeidhabiti vizuri, unaweza kuisoma. Isome kwa idadi ya mara 100. Kisha omba dua ifuatayo. Mwambie Allah maneno haya machache tu. Mwambie yeye Mwenyezi Mungu, kwa surati al-Fatiha, hii niliyoisoma, nijalie yaliyo ndani ya dhamira yangu, nitimizie, nipe, nifungulie yaliyo ndani ya dhamira yangu. Hapo yataingia majambo yako yote ambayo wewe unayakusudia, na Allah ndo mjuzi wa hayo, kwa sababu yeye anayajua mpaka yaliofichikana katika nyoyo zetu. Ya'lamu kha'inata a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah anayafahamu yenye kuonekana mpaka yaliofichikana katika nyoyo anayajua. Kwa hiyo mwambie Allah, nahitaji na kuomba Mola wangu nitimizie yaliyo ndani ya dhamira yangu. Fanya hivyo kwa uwezo wake Allah, basi Allah atakufungulia jambo lako, na kama bado basi endeleza tena. Saa nyingine Allah sio kuwajajibu, bali anapenda tu ile wewe kukaa kumbembeleza yeye. Allah anapenda kusikia sauti yako ukimbembeleza kumuomba. Kwa unaweza ukarejea tena magharibi ya siku inayofuata, hivyo hivyo mpaka lile jambo lako litapoweza kukamilika. Kwa haya machache niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.